Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Waziri wa Leba Kazungu Kambi amewastaafisha katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli pamoja na katibu mkuu wa muungano wa waajiri FKE Jackline Mugo kama wanachama katika bodi ya halmashauri ya malipo ya uzeeni yani NSSF. Lakini muda mfupi tu baada ya waziri Kambi kutangaza mabadiliko hayo, katibu mkuu katika muungano wa COTU Francis Atwoli aliitisha kikao na wanahabari na kusema kuwa waziri Kambi hana uwezo ama tuseme hana ruhusa na uwezo wa kikatiba kufanya hivyo, na kudai kuwa hii ni njama tu ya kumnyamazisha, hasa baada ya kupuliza kile kipenga kuhusiana na ufisadi unaoendelea katika halmashauri hiyo ya malipo ya uzeeni yani NSSF. Mwanahabari Francis Mtalaki anatukunjulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
I have retired from the Board of Trustees, Mr. Francis Atwoli and Mrs. Jackline Mugo, who have served in the board for 15 years and 11 years respectively.
Ndio uamuzi uliotonesha mwiba kwenye kidonda kati ya Waziri Kambi na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli.
He has no any slightest authority whatsoever under any known law of the land to retire me or to retire the representative of the Federation of Kenya Employers.
Waziri Kambi anashikilia msimamo kuwa Francis Atwoli na Jackline Mugo kutoka muungano wa waajiri nchini ni lazima wastaafu, kwani wamehudumu zaidi ya miaka 6 kulingana na kipengee cha 6 cha sheria ya NSSF mwaka 2014 kilichoanza kufanya kazi rasmi Februari mwaka huu, mtazamo ambao Francis Atwoli hakubaliani nao.
Maneno ya ufisadi hatutayokubali, na ile ilikuwa NSSF ni ile NSSF ya zamani. NSSF ya leo ni NSSF mpya.
You can't have a broker as a chairman of the board. That is an appointee of the government. Those are the things you start with. You cannot reform independent bodies that sit on the board. You say you are reforming. We are from a free and independent constituencies that Kambi Kazungu has no control over.
Si mara ya kwanza kwa wawili hawa kutofautiana hadharani. Mradi wa tasa na kuongeza kwa ada ya malipo ya uzeeni NSSF ni mambo ambayo Atwoli anahisi yanamwandama, lakini japo Waziri Kambi anakubali zipo tofauti baina yao, anadai sio sababu ya kumstaafisha Atwoli.
I might have some few differences with Atwoli, but that is normal. In fact, it's healthy.
Ukivaa nguo ile umevaa.
Wanapopigana fahali hawa na madai mapya ya ufisadi kujitokeza, joto linazidi kupanda. Atwoli anasema atakayefaulu kuzima uhasama baina yao si mwingine bali ni Rais Uhuru Kenyatta.
Anybody who is supporting what government, what honorable cabinet secretary for labor is doing, anybody who is supporting that, I doubt him. I doubt him. I doubt him.
COTU sasa inapania kuitisha kikao na wanachama wake ili kutafuta mwelekeo kuhusiana na sintofahamu hii. Francis Mtalaki, KTN Leo.